Kawaida pia angalau ya wastani.
Gharama ya stima ama kawi vile umesema, ni gharama ambayo tunagharamia kama taifa, na kuna tariff ama ile bei. Hiyo bei inafikiwa na stakeholders wengi, inaamuliwa kila baada ya miaka 3. Kuna participation ya private sector, na vile nilitangaza juzi tulifanya hiyo participation ya tariff 2019, itakuja tena this year mwezi wa 3. Tutaikalia, tuiangalie, tuone ni tuko na tariff viwango tofauti tofauti. Tuko ile inaitwa lifeline ya wananchi wale wanatumia units 30 na kurudi chini. Tuko na tariff ya katikati, tuko na tariff ya wale ambao ni industrialist. Hiyo mambo yote tunayashughulikia ili tuhakikisha kwamba kuwe na stima ambayo tunaweza kuigharamia na tuwe na stima ambayo itasaidia mambo ya manufacturing. Ile kitu mimi nataka nikuhakikishie, kwa sababu Wakenya wengi wanashangaa mbona mimi niliondoa ile subsidy ilikuwa kwa mambo ya kawi.
Kawi.
Ile subsidy, my friend, na Wakenya wajue, kwa sababu nimesoma katika vyombo vya habari, oh, pengine itatupotezea nafasi za ajira, pengine itaongeza gharama ya vyakula, pengine itaongeza gharama ya manufacturing. Mimi nataka nieleze taifa ya kwamba ile uamuzi wa kuweka subsidy ilikuwa ni uamuzi wa kisiasa, ilikuwa ni uamuzi wa kujaribu kutafuta kura, haikuwa ni uamuzi ambayo ni ya kiuchumi. Na unajua kama nchi na mimi kama kiongozi wa nchi lazima niwaambie Wakenya ukweli. Ile subsidy tulikuwa nayo ya unga ilifeli kwa sababu ilikuwa inatugharimu bilioni 8 kila mwezi.
Ndio.